بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله عالم السر والجهر، وقاصم الجبابرة بالعز والقهر، محصي قطرات الماء وهو يجري في النهر، وباعث ظلام الليل ينسخه نور الفجر، موفر الثواب للعابدين ومكمل الأجر، العالم بخائنة الأعين وخافية الصدر، شمل برزقه جميع خلقه فلم يترك النمل في الرمل ولا الفرخ في الوكر، أغنى وأفقر، وبحكمته وقوع الغنى والفقر، وفضل بعض المخلوقات على بعض حتى أوقات الدهر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. أحمده حمدا لا منتهى لعدده، وأشكره شكرا يستجلب المزيد من مدده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مخلص في معتقده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي نبع الماء من بين أصابع يده، صلى الله عليه وعلى أبي بكر صاحبه في رخائه وشدائده، وعلى عمر بن الخطاب كهف الإسلام وعضده، وعلى عثمان جامع كتاب الله وموحده، وعلى علي كافي الحروب وشجعانها بمفرده، وعلى آله وأصحابه المحسن كل منهم في عمله ومقصده، المحسن كل منهم في عمله ومقصده، وسلم تسليما. المجلس الثاني والعشرون، مجلس kikao cha 22، في الاجتهاد في العشر الأواخر وليلة القدر، kuhusu kujitahidi katika kumi la mwisho na usiku wa cheo, kujitahidi katika Lailatul Qadri ndio anataka kuyaeleza katika darasa hii au majlisi hii. Kuhusiana na Lailatul Qadri, kimtaani huku wengi katika Uislamu wamedhanishwa vitu ambavyo tunaweza kusema ni katika khurafat, katika vitu vya uongo vya kubuni ambavyo havipo na sivyo vilivyokusudiwa. Wao wanasema kuna Lailatul Qadri, katika usiku huo kuna nyota ya jaha, nyota ya jaha. Kwa hiyo ukiiona hiyo, wewe kile utakachokiomba utapata. Ukiomba mali utapewa mali, ukiomba watoto utapewa watoto, ili mradi ukishaiona ile nyota uombe unachokitaka. Nyota ya jaha. Katika Uislamu hakuna kitu kinaitwa nyota ya jaha kabisa, si katika Lailatul Qadri wala katika siku nyingine, kwamba nyota hiyo watu wakiiona waiombe. Kwanza ukiiomba nyota hiyo kama iko basi ni shirki, kwa sababu sisi hatutakii kumuomba ila Allah subhanahu wa ta'ala, hatutakii kuabudu wala kusujudia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hicho kitu kwanza hakipo kabisa. Sasa kuna watu wao wanafikiria kwamba ni kitu kipo, kimeelezwa kwenye Qur'ani au katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena chapatikana katika usiku huo wenye cheo Lailatul Qadr. Kwa wengine badala ya kukaa misikitini au katika nyumba zao wakawa wanafanya ibada mbalimbali, wengine wakaa barazani, mtu akavua shati lake akaa asubiri nyota ya ipite na sigara yake na sigara nyota, au afuta sigara angalia nasubiri nyota ya mimi. Lakini yote ni kwa sababu ya ujinga. Sasa hicho kitu hakipo kabisa. Wewe muulize shekhe yoyote, ile nyota ya imetaja kitabu gani vile? Hana hicho kitabu wala hakuna hilo jambo kabisa.
Ni mambo umebuni, si nani kaleta hizi habari? Yaani habari hizi zimekuja katika mwezi wa Ramadhani kama vile vigoma vya daku, havijulikani nani kavileta. Ni watu tu wameweka kwa hawa za nafsi zao wakanasibisha na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo watu watakiwa walifahamu. Hili najua tulabu ilmu wanalifahamu, lakini kuna watu wengi ambao hawajihusishi na mambo ya elimu na wamekulia katika mazingira hayo, wajiona kwamba wao wajua na waona kwamba kuna kitu hicho, kuna kitu chaitwa nyota ya jaa. Hakuna kabisa, hata kwa mbali haijatajwa. Labda kwa mbali mbali huko kuna labda haya kama imeashiria uhadithi, hakuna kabisa. Kuna usiku wenye cheo ambao umetajwa kwenye Qur'ani. Usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Kuna watu wakafanya hasri, yani wakajaribu kuhesabu miezi 1000, ikatokea ni miaka 80 na ngapi? 83 na miezi takriban kama 4. Yani miezi 1000 ukihesabu kwa miezi 12 12 unapata miaka 83 na miezi 4, ambayo sidhani kama kuna katika sisi ambaye ashafika miezi 1000. Yani kuishi kwako kote hata miezi 1000 hujafika. Kwa hiyo ni miaka 83 na miezi 4. Kwa maana ile fadhila na khairi na baraka ambayo inapatikana katika usiku huo, thamani yake ni hiyo, khairi zake ni hizo, ndio ambayo nataka kuizungumzia hapa. Anasema alhamdulillah, sifa njema zote ni zenye kumthibitikia Allah, alimi sirri wal jahri, mjuzi wa siri na dhahir, wa qasimil jababira, na ni mwenye kuwavunja majababira, watu majabari wale, bil izzi wal qahri, kwa ushindi na kuwateza nguvu. Hawamwezi Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mtu awe jabari kiasi gani, mbele ya Allah atavunjika tu. Aina Adu, aina Firaun, iko wapi Adi, iko wapi Firaun? Sio walikuwa ni watu majabbar, lakini wako wapi? Wamevunjwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bil izzi wal qahri, muhsi qatarati al-ma'i, mwenye kuyadhibiti matone ya maji, wa huwa yajri fi nahri, na hali ya kuwa hayo maji yanatembea katika mito, yanatembea katika mto. Anajua kwamba maji haya yanayopita katika mto huu, mto Pangani au mto Ruvu au mto Nile na mito mingine mbali mbali, maji haya ni matone mangapi, na haya yanayopita sasa hivi ni tone la ngapi hili? Anayajua Allah subhanahu wa ta'ala kwa idadi yake. Wabaithi dhalami al-layli, na mwenye kuleta giza la usiku. Yansakhuhu nuru alfajri, giza ambalo linafutwa na nuru ya alfajiri, giza ambalo linafutwa na giza na nuru ya alfajiri. Analeta giza alafu analifuta kwa nuru ya alfajiri. Muwaffil thawabi lilabidin, mwenye kufanya nyingi thawabu kwa wenye kuabudu. Wa mukammilil ajri, na ni mwenye kukamilisha ujira. Wenye kuabudu awapa thawabu nyingi na anakamilisha ujira wao kwa ukamilifu kabisa. Alalimi bi kha'inatil a'yun, mwenye kujua khiana ya jicho, lenye kufanya khiana katika jicho, kha'inatil a'yun. Wakati mwingine mtu anaweza kutazama kilichoharamishwa, lakini akajifanya kama vile hajatazama. Amekaa na watu ajifanya tazama juu hivi, kumbe kuna kitu akitazama, au ifanya tazama chini au hivi, lakini kuna mahali atazama ambapo sio sawa. Kwa lile jicho linapofanya khiana likatazama, pia Allah ajua kwamba wewe watazama, wewe wajificha na watu tu. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Kuna watu wanajificha na Allah na watu wasiwaone, lakini hawajifichi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anajua kha'inatal a'yun wama tukhfi as-sudur. Allahu almusta'an. Wa khafiyati as-sadri, na chenye kufichwa na moyo. Shamila birizqihi jami'a khalqihi, amewaeneza kwa riziki yake, amewaenea kwa riziki yake viumbe wake wote. Falam yatruki an-namla fi ar-ramli, Hakumuacha sisimizi katika changarawe, mpaka kwenye sisimizi ile katika changarawe kwenye mchanga huko. Wala alfarkha fi wakri, wala hakukiacha kifaranga kilichokuwa katika kijumba chake. Wakri ni sehemu iliyojificha, kama ni kwenye pango au katika sehemu kichaka hivi, lakini pana kijumba pale cha ndege kimejificha ficha, na jamu yake ni aukar, maficho yale. Aghna wa afqar, yeye ndiye ametajirisha na ndiye ametia kwenye ufakiri. Ndio kule katika zile abiati zetu tukasema, waqamma'ta ahla ar-rafdi jahran bihujjatin wa dammarta awkaran lahum kana mudhlima. Awkar ni jamu ya wakr, yale maficho yale, sehemu ya kujificha, na ukayavunja maficho yao yale. Haya, wa bihikmatihi wuqu'u al-ghina wal-faqri, na kwa hikma yake kunapatikana utajiri na ufakiri. Akampa utajiri huyu, akampa ufakiri huyu. Hakuna sababu. Sasa sababu gani kampa yule hajampa? Amefanya Allah kwa hikma yake, si kwamba hana sababu, wewe huijui tu. Akatajirishwa fulani, akafukarishwa fulani, watu bora kabisa. Ona mali ingekwenda hapa, hapa ilikuwa ni mahala pake kabisa. Wasema wewe, lakini wasema wewe hivi ndio ufikiria wewe kibinadamu, laiti fulani ningepewa mali, na wewe ukasema laiti na mimi ningepewa mali. Kumbe ungepewa mali ungekuwa kafiri. Ungepewa kama mali ya fulani ungekuwa kafiri pengine. Kwa kukuhurumia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa anakuja kubania bania hivyo hivyo kidogo kidogo. Hiyo wakati mwingine wamlilia hivyo hivyo, wabaki katika dini yako ndio salama kwako pengine. Au pengine ungekuwa jeuri kabisa ukatakabari, mali hiyo kukupeleka katika moto. Kwa baki na njaa yako ili usalimike. Pengine sisi hatujui, Allah ana hikma kubwa katika, ndio maana kwa hikma yake hupatikana utajiri na ufakiri. Wafaddala ba'd al-makhluqati ala ba'd, na akafadhilisha baadhi ya viumbe juu ya baadhi nyingine. Allah akawafadhilisha hawa na juu ya hawa, hata awqat ad-dahri, mpaka nyakati za zama. Nyakati pia haziko sawa. Allah amefadhilisha katika viumbe vyake kila kitu amekifadhilisha, mpaka mitume. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hata mitume pia. Basi hata nyakati pia hivyo hivyo, nyakati hizi zikafanywa bora juu ya nyakati hizi. Ndio maana akasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, usiku wa cheo ni mbora zaidi au ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Ahmaduhu hamdan la muntaha liadadihi, ninamhimidi yeye kwa himdi ambayo haina ukomo kwa idadi yake. Waashkuruhu, na namshukuru yeye, shukran yastajlibu almazida min madadihi, shukrani ambayo italeta ziada katika ziada zake Allah. Naomba ziada ni shukrani, kwa sababu wala in shakartum la azidannakum. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na nashuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hali ya kuwa peke yake hana mshirika. Shahadata mukhlisin fi mu'taqadihi, ushahidi au shahada ya mwenye kufanya ikhlasi katika itikadi yake. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Alladhi, Muhammad ambaye nabaa almau min baini asabi'i yadihi, yalichimbuka maji, yalibubujika maji kutoka katikati ya vidole vya mikono yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam maji yaliwahi kububujika kutoka kwenye katikati ya vidole vyake. Watu wamekuwa na kiu, hawana udhu, maji hakuna. Kuna mtu ana maji kidogo, sema lete maji haya. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ametia mkono wake katika maji yale, watu wanachota, wanaokunywa, wanaotawadha, maji hayakatiki, yatoka tu. Kwa nabaa almau min baini asabi'i yadihi, yamechimbuka, yamebubujika maji kutoka katikati ya vidole vya mikono yake. Sallallahu alayhi, amsalie Allah juu yake, wa ala Abi Bakr, na vile vile amsalie Abu Bakr, sahibihi fi rakhaihi wa shadaidihi, Ambaye ni sahibi yake katika raha zake na shida zake. Wa ala Umar ibn al-Khattab, na zimshukie na swala anamswalia Umar ibn al-Khattab kahfi al-islami, pango la Uislamu, kwa maana ndio ngome ya Uislamu, wa adhudihi, na adhudi yake. Katika mkono adhudi ni sehemu hii kwenye panya wa mkono, hii ni adhud, na sehemu hii ni sa'id. Kwa hii ni adhud, ndio sehemu madhubuti yenye kumtia nguvu mtu katika mkono wake. Ndio kama alipoambiwa Musa alayhi salatu wasallam, shuddu adhudaka bi akhik, tutautia nguvu mkono wako, adhudi yako tutautia nguvu kwa ndugu yako, tutakupa Haruni atakusaidia katika jambo hili. Sawa. Kwa na mkono wake, lakini hasa ni sehemu inaitwa panya wa mkono, sehemu ya msuli hii. Wa ala Uthman jami' kitabillah, na amswalie Uthman mwenye kukikusanya kitabu cha Allah, wa muwahidihi, na mwenye kukifanya kimoja. Uthman radhiyallahu ta'ala anhu katika wakati wa utawala wake aliamua kukusanywa tena upya Qur'an, kwa sababu ilikuwa ikisomwa kwa viraha na lugha tofauti tofauti za lugha za Kiarabu, wasoma hivi wasoma hivi, mara tupishana. Akaagiza kwamba Qur'an yote ikusanywe iandikwe upya, yani iandikwe katika qiraa, kisomo kimoja, sio ala sab'at ahruf, sio qiraat. Ikiwa ikisomwa kwa lugha ikaandikwa kwa lugha ya Kiquraish, pamoja na viraa vipo, lakini ilikuwa watu Bani Tamimi mathalan wanasoma kwa kivyao, Himyar wanasoma kivyao, na baadhi ya maneno katika utamkaji kwa lugha ya Kiarabu wanapishana. Yasema hapana, kusanya yote iandikwe katika lugha moja ya Kiquraish. Ikaandikwa Qur'an, ikatawanywa katika miji. Haya, watu wa Basra yenu hiyo, watu wa Kufa yenu, watu wa Shamu yenu hiyo, watu wa wapi Misri yenu hiyo, Hijaz wakapelekewa nusakhi zile, nyingine zote zilizobaki zikachoma moto. Ndio hii Qur'ani ambayo baina aidina, iko katika mikono yetu leo. Akafanya jambo kubwa sana, na alishafanya makubwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala na salam pia zimfikie na yeye. Wa ala aliyin, na zimfikie swala imfikie Ali kafi alhurubi, mwenye kutosheleza katika vita, wa shujaaniha, na shujaa wake, bimufradihi, kwa upeke peke yake, kwa upweke wake. Ni mtu alikuwa shujaa akiogopewa katika mapambano. Shujaa wa Kiquraish, kijana wa Kiquraish alikuwa shujaa Ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wa ala alihi wa ashabihi, na sala ziwashukie ali zake, jamaa zake na masahaba zake. Almuhsini kullu minhum fi amalihi wa maqsidihi, mwenye kufanya wema kila mmoja katika wao katika amali yake na makusudio yake. Kila mwenye kufanya ihsani katika amali na kila mwenye makusudio mema.